Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Safi tu.
Mwekundu upo peke yako tu hapa, naona ya kijana kijani, wewe peke yako tu mwekundu, unakuwaje?
Nimekuja kuangalia nusu finali.
Umeionaje nusu?
Nusu finali nzuri sana. Yanga amecheza mchezo mzuri sana.
Hawajataka kufa kiume kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnataka mfe kiume.
Kawaida yetu kisha robo finali.
Kaida yenu. Mnahisi mlikosea wapi na Yanga wamewaonyesha kitu gani ambacho mnatakiwa kujifunza?
Mwanafunzi akifanya vizuri husifiwa na walimu. Sisi ni walimu wa Yanga. Kwa hiyo kuwasifia si mbaya.
Kwa kuishia robo. Kwa kuishia makundi. Robo finali.
Sisi ni walimu wa Yanga.
Unaonaje Nabi, kocha Nabi anavyofanya sabu zake pale, unaona kuna kitu gani ambacho anacho na
Ndio viwango vyake vya nani shirikisho, viwango vyake.
bwana
Nachokwambia kitu kimoja hivi. Simba mwaka huu akionekana ana kikombe chochote, naomba mtoe taarifa polisi. Kwa sababu itakuwa ni cha wizi. Yaani
wameiba.
Atakuwa kaiba, yaani ukiona kikombe chochote kile mwaka huu, toeni taarifa polisi. Itakuwa ni cha wizi.
Brother, Yanga haiwezi kuishia hapa. Yanga ni timu naiamini mimi. Hapa tulikuwa tunataka ushindi wa goli mbili. Tukaenda kule tukafika na basi. Wale Waluguru wawili wakakaa mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia. Tumemaliza babu. Wote wanacheza wasawa. Nyuma kwa tunamaliza, hatuna wasiwasi na goli mbili. Goli mbili hazirudi. Hawana uwezo wa kurudisha goli mbili. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting brother. Ruvu Shooting haiwezi kutufunga sisi. Malumo ni Ruvu Shooting. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting. Yaani sisi nusu finali moja itapigwa kule, finali ya pili hapa. Kombe tunachukulia hapa kwetu. Mwaka huu tunachukua makombe yasiyozidi manne. Tulianza na Ngao ya Hisani, tunakuja ligi, tunakuja Confederation, tunakuja tumemaliza. Tumemaliza.
Waliwapokea na kocha Makolo akaenda hotelini kwao kwa kuwasaidia hawa. Sasa haya ndio matokeo yake, tumepiga timu 2-1. Tunaambia Makolo na kule South Africa waende wakaungane, kapiga kwenye mshono.
Waende nguvu, waende waende.
Fresh kabisa.
Siku ya leo mnacheza nusu fainali shirikisho Afrika CAF Confederation. Unajisikiaje?
Yaani najisikia raha sana kuingia nusu finali.
Sikia raha. Unawaambiaje wenzako?
Wanayanga wenzangu, yaani kuhusu mechi ya leo au mimi naambia tushirikiane kama hivi wanayanga, tunajua kabisa sisi ushindi lazima tutashinda.
Kwa hiyo mnaweza kufika fainali?
Kabisa lazima tufike.
Unahisi mchezaji gani siku ya leo atakukosha zaidi?
Mchezaji wangu ambaye atanikosha zaidi siku ya leo ni Mayele namba 1.
Mayele.
Na Mayele.
Mayele atakufanya urudi ukiwa
Ndio Mayele.
bana. Nashukuru sana.
Na poa.
Poa mwanangu, ni aje mwana?
Fresh.
Fresh.
Unajisikiaje mwanangu?
Mimi niko vizuri kabisa. Hali ya hewa inaruhusu.
Uko poa kabisa.
Yaani vibaya mno.
Umekuja kuweka historia siku ya leo.
Sisi historia kawaida yetu sema tunataka kuweka historia mpya ambayo haijawahi kutokea katika nchi hii.
Unahisi mashabiki wa Yanga ambao wamekuja siku ya leo wanastahili kwa uwepo wao kwa kile ambacho wamekuja kusikia?
Kwa uwepo wao wanastahili, japokuwa naona movement bado ndogo. Yaani kwa mimi nitegemea hapa kungekuwa kumejaa kote, kwa sababu hii ni historia ya nchi na East Africa, Central Africa wote. Leo tutakuwa tuonyeshe nchi kwamba sisi ni kina nani. Lakini sio mbaya, muda bado, watu wataendelea kuingia na wengine ndani wanasema kushajaa.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Raha sana.
Ya.
Ukiwa Yanga.
Ya. Ndio.
Kitu gani kinakufanya ujisikie raha?
Yani kitu kikubwa sana.
Fika nusu finali.
Yani naingia yani kama kawa. Sielewi hapa.
Uelewe kabisa.
Na tunawapiga 5 au 3 hapo.
5 au 3. Bwana, tunashukuru sana. Kwa kuna hisi itaendaje?
Stori anaenda nzuri sana. Yanga tu wa finali kibabe kwa magoli 4, milioni 40 za mama. Sasa hivi mimi nachomekea shaka PDG. Sasa hivi nachomekea. Umeona? Yaani sasa hivi nishakuwa PDG, milioni 40 za mama. Nacheza miuno ya Kikongo leo. Mikongo.
Bwana, unaona shabiki wa Yanga bwana, nini sasa na wewe? Unaona shabiki wa Yanga bwana anakiendelea kuenjoy siku ya kuwakilisha nchi nusu finali.
Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Hapa hapa nyumbani tunamaliza. Kwake tunabaki tunahitimisha.
Bwana, neno moja tu kwa mashabiki wa Yanga bwana.
Neno moja kwa mashabiki bwana, wajitokeze tu kwa wingi uwanjani. Isipokuwa tu wafanye mazoezi, maana msimu huu hapa atauma. Tuna makombe matatu ya kunyanyua. Maana juzi alikuwa nilisikia kula anapigana bi mkubwa na bi mdogo. Niache mimi namtaka niende nikaule na Yanga. Mwingine anataka nikaule na Yanga. Mimi nataka nikaule na Yanga. Dube akasema hapana. Kwa Simbilisi kifurushi cha Mo Dewji Simba lokauka. Umenenepa kifuani, umekonda mkiani. Niache mimi niende. Likapigwa moja linaitwa, maana anasema anakufaga kiume sasa hivi. Ila wamekufa kiuniuni. Wamekufa kike kike, wamevishwa na dela. Umeona na dela? Ili pale kupanda tu hivi. Hiyo.
Wamekufa Morocco wakafa na
Nakwambiaje? Morocco alisema amekufa kiume. Huku amekufa kike kike.
wamekufa
Wamekufa na dela. Wamekufa kiuni.
Bwana, mnashukuru sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi? Uko poa? Nini mategemeo yako?
Bwana, mategemeo yangu mimi ni ushindi asilimia zote 100. Yeah.
Unaishinda goli ngapi?
Bwana, leo kuanzia 2 na kuendelea. Siwezi kikombe hata nikishinda 50, ila leo ni uhuru wa kwangu, ni uwanja wa kwangu, mashabiki ni sisi wenyewe.
Mbili na
Kwa hiyo kuanzia 2 na kuendelea, sitaki mmoja kushuka chini, kuanzia 2 na kuendelea. Sitaki kurudi nyuma. Yeah.
Nani ambaye unahisi siku leo atakaweza kukupa furaha zaidi? Mchezaji gani ambaye ataweza kuachia?
Mchezaji atakayefanya
Atakayefunga hiyo. Kama ambavyo unaona mashabiki wamejitokeza kwa wingi, nadhani hii hali ya kuweka historia. Tupo na shabiki wa Young Africa ambaye naye pia amekuja kuweka historia. Bwana, mambo
Mwambie blaza na Bwana good.
fresh. Unajisikiaje?
Ya, unasema Bwana, leo siku ya leo kama unavyoona ni shangwe.
Unajisikiaje siku ya leo?
Yeah.
Bwana, mnaweka historia kucheza uwanja.